Na mahakama ya Kenya imezindua ripoti ya usimamizi na upimaji wa utendaji wa mwaka wa 2022-2023. Ripoti hii inalenga kutathmini na kutoa utendaji wa mahakama mwaka jana. Ripoti hiyo inaonyesha mafanikio na maeneo yanayohitaji kuboreshwa, ukosefu wa rasilimali ya kutosha na vikwazo vya miundombinu yalikuwa miongoni mwa masuala yaliyotajwa.
Washikadau katika idara ya mahakama walikongamana hii leo katika hafla ya uzinduzi wa ripoti ya kutathmini utendakazi wa mahakama mwaka 2022-2023 katika mahakama ya Milimani jijini Nairobi. Kwenye kongamano hilo, masuala mbalimbali yalizungumzwa ikiwemo uwajibikaji na maamuzi na upatikanaji wa huduma za mahakama kwa umma. Maoni kutoka kwa watumiaji wa mahakama na wafanyikazi yalipitiwa ili kutambua pengo na kutoa mapendekezo ya kuboresha huduma za mahakama.
In the last couple of years, we have hosted teams coming to learn from us about our successes and the best practices of performance management implementation in measuring judicial work, which is embedded in judicial independence. Because when we started, the refrain was you couldn't touch anything a judge does because you'll be touching their independence. But independence goes hand in hand with accountability.
Jaji Mkuu Martha Koome alisisitiza umuhimu wa uwazi na uboreshaji endelevu katika idara ya mahakama, huku akisisitiza kuwa rasilimali chache na vikwazo vya miundombinu ni miongoni mwa changamoto zinazokumba uendeshaji wa mahakama.
Our budget will be reinstated so that we can continue with the recruitment and we can continue also with the programs that we have set of scaling up the ICT, which, as you have heard, is really an enabler to access to justice. Thank you so much.
Miongoni mwa mahakama zilizotunukiwa kwa utendaji bora katika utoaji wa haki ni pamoja na mahakama ya juu, mahakama ya rufaa ya Mombasa, mahakama kuu ya Embu na mahakama kuu ya Vihiga.
As you are aware, Article 159 of the Constitution of Kenya provides that the judiciary, the judicial authority is derived from the people and vests in and shall be exercised by the courts and tribunals established by or under the Constitution. And undoubtedly, the continued evaluation of the performance of the judiciary is key towards ensuring that the judiciary remains accountable to the people of Kenya, from whom it derives its authority.
Ripoti hii inajiri siku chache baada ya wafanyikazi wa mahakama kuandamana dhidi ya usalama wao na mashambulizi dhidi yao wakiwa kazini. Songoro.